River ambapo gavana wa kaunti hii Dhadho Godhana ametoa wito kwa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuangazia suala la mzozo wa mipaka kati ya kaunti ya Tana River na Garissa. Godhana amesema kwamba kuwa mzozo wa mpaka umedumu kwa miaka mingi, hali ambayo inazidi kuzorotesha hali yao baadhi ya miradi na maendeleo katika kaunti hizo. Haya yanajiri wakati ambapo Waziri Murkomen yupo kwenye ziara yake ya kuzuru kaunti tofauti tofauti katika ukanda wa Pwani.
So they push and pull, where Garissa County sometimes pushes in to try and establish their own infrastructure in Tana. The issues, of course, that we can discuss, where we have shared services, including fire services, probably issues of cess, issues of access to the river, and all those things. But it doesn't make sense at all when somebody fails to estimate a distance of border, even when you have a phone in this modern age, and assume that he has not been able, so he misinterpreted the map to go and now build a big office, headquarter of a sub-county in Tana River. Is insane. And not just insane, but very insincere to behave that way. So expect the minister to say something, because he's the one, he's a coordinator of national government and the minister for security. So you expect him to give a very, very strong warning, and not just warning, to act on whatever has already been done.
Na washikadau kutoka mamlaka ya mawasiliano hapa nchini Kenya wamewataka vijana katika kaunti ya Garissa.